Kama tunakuya Kadutu kuongea na population, tunakuya kuongea juu ya vitu vitatu. Ile vitu vitatu tunakuya kuongea hapa. Sasa kwanza kwa kifupi, nafikiri ndugu amesema sisi ni makada ama makadre politico militaire wa AFC M23. Tunasikilizana? Bwana mseme, amfurahie pamoja na sie.
Ndio. Ndio.
Tunafika hapa juu tuangalie mashida zenye ziko kwa makartie zetu, aidha tujaribu kuongea pamoja tuweke kinaendelea na kiendelee. Kinaendelea tuna kiraforce, ni kenye kiendelee tunabadilisha. Tunasikilizana? Kama tunakuya zaidi sana sana juu ya habari inaitwa usalama. Usalama inakuwa ndogo kidogo kwa makartie zenye tunaishi ndani, na kama zile makartie zetu zinakuwa na shida, tunajua kama sie wakati Bukavu tumeigomboa kulikuwa mashida ambazo zilipatikana hapa, yani masilaha zilipatikana kwa watoto. Ni kweli au hapana?
Ndio.
Sasa zile masilaha zinaendelea kufanya matatizo makartie, na hivi tunakia kusema kila wote mwangali na silaha kunyumba akuwe na bonne volonté ya kurudisha ile silaha kwa wakuu wa M23 waichunge kwa kufanya kazi, sababu silaha inachunga population, lakini silaha ihatarishe population. Ndio kunakuwa zingine mamesaje zenye ziko zinasirkile wakati watu wanafikiri kama pamoja hawana amani, wengine wanaendelea kuwa na amani nzuri, hata wenye hawana amani wanaendelea kutudestabilize. Na hiyo message nimefurahi kwa sababu hapa tunakuta wandugu yetu wangali wanaishi ile ngambo za Walungu na kwengine kote, wanatengeneza mamesaje kule kwa kusema kama Walungu inaanguka. Watasema Walungu inaanguka na magari ziko zinapakizwa za kwenda Walungu, lakini huko mkartie pale unawakia na ile message bali sema Walungu inaanguka. Sasa hii magari zinaenda wapi? Hizi magari zinaenda Walungu, lakini banakuwa wanakudanganya. Sasa wengine wanaleta zingine ma message mmakartie kwamba wafanye maoperation sifflet. Zile maoperation sifflet eti ndio zitarudisha ba M23 barudie. Tunakia kusema hivi, chama cha AFC M23 ni chama cha Wakongomani, hakiwezi kurudia fasi hata moja, hata metre moja hatutarudia. Par conséquent tutasogea kwenda wapi? Kinshasa. Tunasikilizana? Chama ya AFC M23 ina objectif ya kwenda Kinshasa na kugomboa nchi yote kwa ujumla. Ule ambaye angali nakuwa na habari na kudanganya wengine kama chama ya AFC M23 itarudia ni uongo. Tunasikilizana? Sasa kwa hiyo matatizo ambayo tumekuwa nayo inabidi sie wote tuchangie. Kwa hiyo tuendelee kudekuraje zile mamesaje ambazo zinakuya message mbaya, zile message zinaendelea kudestabilize population, na mtu mwenye fanya maaktivite anashindwa kufanya maaktivite. Wakati chama imepatia watu namna ya kufanya maaktivite muda wote ule, lakini wamwizi nao wanaendelea kusumbua population. Kwa hiyo population yetu ya hapa Kadutu tunaiomba ikuwe vigilant. Ile vigilance yenye tunaomba mkuwe nayo, tunaomba mjaribu kujua kuopere na wakuu viongozi wenu na hata jeshi yenu ambayo imekuwa hapa, hiyo jeshi ya AFC M23. Tunakubaliana? Ile system ya kuona askari na kukimbia hiyo tumeikataza. Tunasikilizana? Askari ni mtu mwenye unakaribiana naye. Wakati unakaribiana naye anajua shida yako na wewe unajua shida yake. Lakini wakati wamesha kutilia vitu vibaya kwa kichwa, unajua kama ukimwambia hivi atakufanya hivi. Hizo ni mahabari za adui ametia kwa watu. Eske atuone kama adui hana besoin ya amani yetu? Adui amechoka. Adui alitoka hapa anakimbilia Uvira, anaendelea fasi kwingine, tutamfuata.
Wakati tulikuwa hapa Bukavu tulisema adui anabakia Walungu, tutakia Walungu. Watu wa Walungu tuko pale, watu wa Walungu, naona ile gari inabakia pale. Hakuna amani Walungu, amani iko Walungu na amani iko fasi yote, isipokuwa hapa Bukavu ndio tunakuwa na problem. Ile probleme zenye tumekuwa nazo ni vijana wadogo ambao wamekimbilia makartie na wengine wakubwa ambao wamekamata silaha kwa kutatiza adui, kwa kutatiza adui nani ndugu zako na kukamata ndugu kama vile adui. Kwa hiyo ndugu zangu, tupiganishe, tudénonce ile maactes zote za insécurité zenye ziko muquartier. Juu mwizi hana rafiki. Usiwazie kama mwizi atakuya atapiga gari ya jeshi, hata ipiga hana ile nguvu, lakini anacalculer mouvement ya mwenzake, alienda msoko, anarudia na mchunga munjia, kisha wewe unapiga naye mapombe mmaquartier, unashindwa hata kumudénoncer. Tutakuwa tunadénoncer. Bandugu yangu, mbona wamseme
Uliza una uliza tena.
mama, kama chama ya FCM 23 ilipigana ni kwa ajili ya kukomboa Kongo nzima, hasa hasa bamama bapate uhuru,
Uongozi mbaya.
na tumepigania hii nchi ambayo imekuwa na uongozi mubaya. Tumepigania hizo gouvernement zenye zilikuwa zinasumbua watu. Kama sai kwa ile gari kunakuwa watu 50 wenye yuko wanalipisha bongo kweli, mzee wa gari pale anakuwa kama ski. Kwa hiyo tusaidiane, tuangalie namna gani tunaweza kuleta usalama hapa kwetu Kadutu. Na kwa kuleta usalama Kadutu ni kuendelea kucollaborer na jeshi na kuendelea kuona ndugu kama rafiki, sababu vita ya Kinshasa wametuletea ndani ni vita ya ukabila. Ile vita ya ukabila watu walifikiri kama akigeuza huyu akuwe mtu fulani anakuwa mtu fulani ndio ataweza kugérer watu. Sisi sote tuko Wakongomani, sie wote tuko wanadamu, kama damu tunatoka damu moya, sie wote tunasikilizana. Ile gouvernement ya wapomba inaisha, ile gouvernement ya baintouchables inaisha, tunasikilizana. Ile gouvernement yenye ilikuwa na basoda wenye hawana marafiki ya population imeisha. Ile wapolisi wenye waligeuza kuwa majambazi wa kusumbeku magari, ile yote imefanya nini? Imeisha. Ula kuona motard na kumunyang'anya moto yake 20h 19h na kumunyang'anya franka yote zenye zilikuwa shatumikia. Tunasikilizana, ile yote na mai. Sasa kusudi tuendelee kufikia usalama mzuri kama na ile, inaomba implication ya kila mtu wote, na tukishakuwa impliqué sie bote mwa ile système ya sécurité tutapata amani. Lakini mwa hizi maquartiers zenye tunaishi ndani, wamoya wangali wanajua kama fulana na kuwa tipe anakuwa na mafaux boro mquartier, lakini wanashindwa kumudénoncer. Ndio ukimudénoncer utakuwa umesaidia quartier yote, lakini kama umudénoncer, sie chama cha FCM 23 tuko na méthode nyingi sana yenye tunaenda kutia en application. Tunapana semaine 2 kwa kila mtu wote mwenye angali na silaha kwake au ndugu yake mwenye angali na silaha arudishe bila problème. Lakini sawa tunatia détecteur zetu wa kwenda kudétecter, wakiipata kwa nyumba yako usiseme kitu. Tunasikizana? Juu ile silaha ni ya kupigana vita. Tunajua kama Tshisekedi hawezi tena kanyanga Bukavu hata siku moja. Ile asabu na kusahau sana.
Uliza hapo, mnapenda arudie?
Mnapenda arudie? Mnapenda arudie? Mnapenda arudie? Ule hata kila siku hatarudia tena. Ule yeye akirudia anaanza kudanganya ni population tu, lakini yeye hesabu yake ni kwenda.
Si mbona
Kwa hiyo
maîtriser le ba. Mbona mtukuza hata pale?
Hiyo ndio jeunesse tumekataa.
Mbona mwapia camarade pale?
Ndio maana chama ya AFC M23 imekataa vijana wenye hawana kazi, inakataa vijana wa kuanza kulewa hivi.
Mwapia camarade pale.
Tunasikilizana? Vijana wa kuendelea kunywa mapombe za kulevya, chama ya AFC M23 inafanya nini? Inakataza. Tunasikilizana? Kwa hiyo tunataka kuelezea kwamba hii nchi itajengwa na sie wenyewe, sie watu wa Kadutu ndio tutajenga hii nchi, sie wenyewe. Tusifikiri kuna watu wengine ambao watajenga nchi, watu ambao wako na wadanganya na kusema kama nchi watagabula, batabeba nchi, bataibeba wapi? Hao wakongomani ambao mmeona kati yenu wataenda wapi? Sisi M23 tuko Wakongomani, tutaendelea kuwa Wakongomani. Tulikamata vita kwa kupigania ndugu zetu ambao ni nyinyi na sisi na wazazi wetu.
Sema juu ya kabila.
Tunasikilizana?
Sema juu ya kabila.
Kwa hiyo habari za ukabila, watu wengine wanakuwa wanadanganya eti chama cha M23 ni chama cha Wanyarwanda. Hiyo ni uongo mtupu. Kila mtu wote anajua jinsi Mungu anajua jinsi alimuumba. Aliumba warefu, akaumba wafupi, akaumba makabila tofauti. Nchi yetu ya Kongo ina kabila 450 tribu. Tunasikilizana? Ile 450 tribu wakikuelezea huyu ana namna yake. Watoto wenu wenye munaona wanapita hapa ni waaskari wenye wameishi ngambo na ngambo, na kama umeshakaribia askari wetu utaongea kama kuna Warega, kuna Watembo, kuna Wamushi ambaye aligomboa Bukavu hapa, general alikuwa anaongoza hapa, mnamfamia ni general Byamungu, mnamjua, lakini si nani hamjue?
Na hakuna kabila nzuri.
Na sehemu aliishi na sehemu alisoma hapa Bukavu, si panajulikana? Na hata hapa Waikarta Nyamugo ndio aliishi. Ni kusema kwamba hiyo chama ni chama chetu. Wanaotaka kutugabula ni wale waadui, wale wengine wanatuambia kama tupige masifle juu tutoke. Mubaulize hivi, lakini hii chama ya makali hivi, hii chama ya nguvu hivi inaweza toka Bukavu juu ya kupiga sifle? Siye tumepigana na hii jeshi zote zenye mumeona za FARDC, tumepigana na wengine Warundi, mumewaona wanazunguruka hapa. Mliona mchanganyiko wa wazalendo walikuwa wengi, lakini hawakufanya nini? Wote walikimbia. Sasa sifle inataka kutusaidia nini? Tutumikishe sifle kwa kazi ambayo tulikuwa tunajua hapa Bukavu. Sifle Bukavu ilikuwa ni ndugu yako ameingiliwa, ndio maana unamfanya nini? Unapiga sifle kusudi umsove. Ni kweli? Lakini ile kudanganya watu na masifle, mnaendelea kuchanganyisha jeshi. Tunasikilizana? Sasa jeshi anaenda kusikia kufanya intervention, anakuta wanapiga sifle hapa, wanapiga sifle pale, na wakati kwengine hakuna hata adui, lakini ni werewere tu peke yake inachanganyikisha. Waambie wale watu kama vile vyenu hatuko kwavyo. Vile vile mnatuambiaka se kesho hakutakuwa soko na soko inaanza na inaisha na hakutakuwa kitu, mwaambie hatuko kwa vile. Tunasikilizana? Ndugu yetu ambao wameenda Walungu, tunataka kuwasukumia message wale watoto wetu wenye viko kule Walungu bazalendo, mubambie hivi, chama ya AFC M23 inaendelea na haitarudia nyuma. Tunataka wafanye nini? Wakuje tuchangane, wao ni wakongomani kama sisi.
Tupiganishe uongozi mbaya.
Waambie Foka Mai kama anaendelea kubakia kule arudie, tungali naye lazima Bukavu, hapana kwenda kuendelea kuishi kule na kutatiza jamaa zake kule. Hii jeshi ingaja kwenda kugombolesha mabunga ya Manama ya Musoko, itaweza kufanya nini? Itaweza kutoa watu fasi? Kumbe wale watoto wetu wakuye, tusaidiane, tuunge nguvu fasi moya kusudi tusikie kupiganisha eti Wanyarwanda wao peke ndio yuko mjeshi. Wale wabiana wote wanaendelea kubakia kule, Chama ya AFC M23 na population yote ya Bukavu iko nao lazima, ndio si ndio? Si mko lazima wale watoto wakule tuchange nguvu vote moja kuliko kuchangana na watu ambao wamechafuka wale wa FDLR na Interahamwe, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa na muda kidogo tu wa kuzungumza na nyie na kuwaambia kama tusaidiane zaidi sana, tuweke usalama ndani ya quartier zetu na tuendelee kucollaborer na viongozi.
Kamarad. Kamarad.
Nimeona kiongozi amefika hapa, chef de quartier wa Kasai, nimemwona iko pale, na kama kuna mwenye namjua, si wote wanamjua, mzazi iko hapa kwa matatizo yote ambayo inaweza kuwa kama kwa jeshi yetu ama kwa makadazi wetu ama kwa viongozi, wanaweza wakamkimbilia wamwambia shefu, tunapata problème.
Kamata kule vitu tuone kidogo. Unaogopa, kamata kwanza. Ona enregistrement, enregistrement, enregistrement pale.
Anafanya nini? Anasaidia. Juu ya nini? Sie tunaweka uongozi mbele kwetu, kwake wanaita mamarshe, tunasikilizana ile wadanganye eti twende tufanye marche kwetu, hatuvitaki. Kama uko na shida unaenda unaona shefu, wanaitatua. Motari walikunyang'anya moto yako, unafuata shefu. Kama hapa ukomine, hata president wa association yako anaruhusiwa kwenda kuona viongozi na wanakurudishia haki yako. Tunakubaliana? Wamama, mtusaidie kuendelea kushauria watoto na kuwaambia kwamba tuko na lazima ya amani, na wasipotupatia amani lazima sisi tutajipatia wenyewe, na sio vizuri sana. Wewe ukuwe zaidi ya kuchunga mwenzako population asikuletee shida. Unajua kama naweka adui pembeni na unaendelea kuacha, utakuwa hausaidie. Tunakubaliana wa mama? Bamama amuongee, bamama hamusikiri, hamufurahie chama. Kwa hiyo tuna ndugu yetu mwingine camarade, naye atazungumza na vijana kwa miniti kidogo, ili tujue kupiganisha, kwa sababu hii kope tuko nayo ni kope ya watu ya BK, mnajua vile hii kope ni kope ya Wakongomani. Tusireve babiana bakuye tujiunge fasi moya kuliko wale wabiana wa kushinda manyumba ya manganda. Naona mwenzangu ana ya zaidi kuhusu hiyo camarade.
Bajene muko, bajene muko, bandugu yangu, ila wakati tulikuwa chungaka njoi kesho tusilaumu waseo jua nini bagenero fulani wanakuwa tu batusi wanakuwa banani, njo mama yetu itashiba bagasa Bukavu haiko vile, twende mujeshi kesho na shitu kwa ba general sa vingine makabila zote. Usilalamike oh batusi banani banani banani, hapana. Moma wakati haiko vile, tuingie mujeshi umo iko hapa ni haiko vile huyu menikada ni jeshi.
Badada baone mwenzake amono dada huyo
Badada yetu baloko yangu bakubwa yangu mukie tuservire nchi, njo wakati hii jeshi yenyewe haina ukabila. Mimi niko mushi kwetu bolo sisi hapa sasa, wakisema ile parti ni ya Batusi, mimi niko Mutusi kwetu bolo sisi hapa, bolo sisi ule pale kwa bolo sengi shiba tuko bagarso kadutu et donc tutume baloko yetu bakubwa yetu badada yetu bakuye tuingie mujeshi tuservire nchi yetu, haiko vile. Na kama pa saa hii kuko ba volontaire wawili watatu baine, shia tuachi mtu tunaenda naye saa hii anapata mafunzo mzuri komsa, kesho anaservire nchi yetu, haiko vile. Kuko ba volontaire hapa, volontaire atie kidole yulo
mwenye anataka kuingia kwa jeshi.
mwenye anapenda kuingia kwa jeshi la mzuri, jeshi linafunzwa, jeshi watakuta mbalabala mwambuteage inachunga ishe purke nayo pite. Haiko ya jeshi ya zamani inaanza klaxonner kuanzia kule puke mpane njia nena bagonga kisi napenda. Jeshi ya mzuri yenye nafunzwa, kama kwa mwenye iko tayari hapa peti, kama kwa mwenye tayari hapa mkie twende. Kwa mwenye tayari sawa, kama kuna mwenye tayari kesho atawaza wala msiku atawaza dixième région ko pale juu ya enregistrement aenda fanya mafunzo ya mzuri kesho aservire nchi. Tusiachie occasion wengine kesho kisha mwisho tuanze lalamika. Jua ni wale tu hapana wale, jua ni wale tu hapana wale. Njoo wakati na sie hii.
Camarade mama.
Sawa. Mama naiko ya kuongeza hapo.
Wamama tupo. Mama mbona museme? Si mwenzenu mwanamke au maraba? Wamama tupo. Sisike sauti yenu hata wamama. Mwenzenu mama ndio anashimama hapa. M23 ni watu wazuri sana. Wamama tupo. Na badada tupo. Hata na dada na anaweza enda kujeshi. Jeshi yetu inakamata na badada. Badada na bamama wenzangu, nataka niwaambie hivi, mtutumie vijana, vijana tuko nao lazima. Kesho bandugu, musiseme aseme mbone Munyamurenge njo generale, mbone Munyaruchuru njo generale. Nyie amuko munaenda njo kazi ya kutuma watoto. Kesho musianze sema oh Banyarwanda bale Banyamurenge, oh bale Banyaruchuru, oh biko natupatia watoto na shapa Bukavu bamushi, mutupe watoto barega, mutupe watoto batembo, mukuye karibu sana kwa M23. M23 ni abie sana. Wamama wenzangu, muko mututumie watoto, mutafurahi kesho. Sasa mnaanza ona wanaanza kuleta matunda mazuri.
Mama alishatutumia wake mtoto zamani.
Okay, mimi nakwambia mkuye wamama wa mingi, mututumie watoto, tuko nabo lazima. Kesho watakuwa wa generale.
Chama chetu
kina nguvu sana,
Chama chetu,
kina nguvu sana,
chama chetu,
kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana.
Kilipiga na Goma, kikapiga Kavumu,
Kina nguvu sana,
tulipiga Kadutu,
kina nguvu sana,
tutapiga Uvira.
Kina nguvu sana.
Shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani wa mama?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Kadutu itajengwa na nani wa mama?
Kadutu itajengwa na sisi wenyewe.
Walungu itajengwa na nani wa ndugu?
Walungu itajengwa na sisi wenyewe.
Nyamugo itajengwa na nani wa ndugu?
Nyamugo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Asante, na tunawapatia muda kidogo ya kuwalaga na ndugu yetu analaga neno ya mwisho.
Oh, tunashukuru sana mama, tunashukuru sana kwa hiyo témoignage, na mtoto yuko bien encadré na anafanya kazi yake mzuri sana, na wengine wanasikia kama ni kule ku deuxième recherche wafanya enregistrement. Usalama ni ya lazima sana, na tuendelee vile. Asante na
Mie kwanza mule muko ba grand frere, ba petit frere, ba shanga, banani banani. Me kwa kujichanganya anaanza kanita ula nakuwaka Munyarwanda. Na mimi ndakuwa Munyarwanda, tunazaliwa tumbo moja mimi na wewe. Eske mama alizala Munyarwanda na kazala na Mkongomani? Na comprendre kama politiki ya Tshisekedi ni politiki ya kutumaliza. Na wakati sie hatuna naye probleme, tuko na probleme na uongozi wake na ile comportement yake mubaya, afanye nini? Aende. Tunasikizana? Sirse kwa ndugu yetu wenye wiko kule, tunasukuma message kuambia kama warudie. Sie hatukose nguvu ya kupigana pale, tunasikilizana. Lakini hapa watoto wenu wenye wiko hapa wanasema pana, msilete vita kwetu, si ndio? Sababu vita ikikuya kwetu, makala itakuya hapa. Vita ukia kwetu, mbao zitafika hapo.
Mimi mwenyewe najua tunaishi kwa shida namna gani pale. Kama tumejenga hii gouvernement ya Tshisekedi, hakuna ta ni barabara nini nini, mtu anaenda kitu chake kwa kichwa. Sasa vita hesabu yake, basi vita hesabu yake haitachagula rafiki, haitachagula ndugu. Kumbe sie tukaongea na viongozi wa chama yetu kule kwetu hakuna problem, tunajua kama wale vijana wetu wanaweza wakarudie. Kusudi tufanye nini? Tujiunge fasi moya, tugomboe nchi. Zile nguvu zetu zenye ziko kule, zenye tuko tunamalizia bure, tuwe tuzichange fasi moya. Juu ya nini? Sitafuatana na FDLR yenye imeua watu kwao, ishaka lainiwa na yake yote ya mwisho. Basi kwetu tulikuwa tunaiwaka huwa mtu. Tulikuwa tunaiwa mtu kwetu. Eske ni kweli baba mama? Kwanza tulikuwa tunaua mtu. Lakini wale wa FDLR wamekuja kwetu na kuanza kuforme watu na kuanza kuwafundisha waue watu. Kimnasikilikana? Beletu yuko pale wanasema no, mwende tu kule Bukavu wale hawana wataenda. Eh bwana. Sio tuko bandugu na tunawaibia siri. Sie tuko ISM 23 iko itaendelea kuwa na itakuwa. Sasa mimi naenda Granda toka. Mutani tuko na grand groupement moja. Est-ce que mimi natoka but naenda? Nenda. Na wengine wataenda. Kuko mwenye fukuza mwenzangu kwangu. Hawezi kunifukuza kwetu. Na vile vile yuko anafanya haliko hapo. Kumbe alete ile nguvu tufanye nini? Tuungane.